And we have a challenge, first and foremost, starting with gender-based violence, especially during this particular period of COVID where people have been restricted, people have been at home.
Anaweka wa Le Général Dangote. Anachukua, anaweka wa.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Kenya ni Mimi inayolenga kuimarisha maisha ya vijana na kuwapatia fursa ya kunufaika na masuala ya mitandao, anasema kuwa dhulma za kijinsia ni mambo yaliyopitwa na wakati.
You must be able to say that my sister is my partner, not my subject. You must be able to say that your wife is your partner, not your slave or your domestic help.
Rais amesema kuwa kuwatenga wanawake katika ajenda za kuiendeleza taifa, haswa ikizingatiwa kuwa wanawake ni asilimia kubwa ya idadi ya watu humu nchini, ni sawa na kuangusha uchumi wa nchi.
That it is important for us to recognize that women are equal partners with men. And by so doing, we must remove this idea that women are objects, that they are either sexual objects or they are objects of burden. Kazi yao ni kulima na kufanya vile wanaambiwa na wazee.
Kuhusu masuala ya upashaji tohara kwa wasichana, Rais Kenyatta ameahidi kuwa hilo litakoma kufikia mwaka 2022 na kuonya kuwa yeyote atakayejihusisha na upashaji tohara kwa wasichana watachukuliwa hatua kali za kisheria, wakiwemo machifu na manaibu wao.
We are working on trying to create, using technology again, applications where our girls can report their seniors who are engaged in this kind of endeavor, and to do so anonymously, to allow us to have that information, to allow us to take action.
Aidha, amewaomba kina mama na wasichana kujitokeza na kuzungumzia dhulma hizi za kijinsia bila uoga wowote.
You start taking control, you start saying no, these things will come to an end. And what I want to assure you is that you will have a government that will support you, and it is my intention to ensure that we support you.
Vilevile, Rais amesema kuwa mojawapo ya nia ya BBI ni kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya atakayehisi kutengwa na kuwapelekea kujihusisha na vita kama njia moja ya kujieleza. Robi Omondi, K24, saa 1.